Bwana Yesu asifiwe. Ni kualike katika vipindi vyetu hivi vya Mtu wa Biblia. Leo ni siku nyingine na tunakwenda kuzungumzia mtu mwingine kabisa. Huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia leo ni Sauti ya Musa. Sauti ya Musa ni nani? Sauti ya Musa ni Haruni. Ukiangalia katika historia yake ya kwanza kabisa, Haruni jina likimaanisha nguvu au kuinuliwa, aliletwa duniani ndani ya mwaka wa 1396 kabla ya kuzaliwa Kristo huko Misri, katika familia ya Amram na Yoshebedi. Ndugu zake na huyu Haruni ni Miriam pamoja na Musa. Mke wake aliitwa Elsheba, mwana wa binadamu, na Mungu akawabarikia kwa watoto wanne: Nadabu, Abihu, Eliazari pamoja na Ithamari. Kutoka kitabu cha sura ya 6 na mstari wa 23. Biblia inaandika habari za Haruni pamoja na familia yake. Haruni alikuwa mkubwa wa Musa kwa tofauti ya miaka 3 tu. Alizijua mila na tamaduni za Misri. Alikuwa hodari katika kuzungumza. Lakini ukiendelea zaidi utaangalia huduma yake, na huduma yake ni moja kati ya sehemu kubwa sana katika historia ya maisha ya Haruni. Aliitwa katika kushirikiana na mdogo wake katika jukumu la kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Alitumika kama mzungumzaji badala ya Musa. Musa alimpeleka Haruni pamoja na familia yake, yaani watoto wake, katika mlima Sinai kuwapaka mafuta ili watumike kama makuhani. Haruni hakuwa tu nabii mkuu peke yake, lakini alibaki kama mwamuzi katika taifa. Pamoja na huduma yake nzuri aliyoifanya Haruni, lakini pia alikuwa na mapungufu yake. Aliruhusu ibada ya sanamu alipoachiwa kama kiongozi wakati Musa akizungumza na Mungu huko mlimani. Hii ilikuwa ni chukizo kwa Bwana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 utapata habari hii ya machukizo ambayo Haruni aliyafanya mbele za macho ya Bwana. Lakini mbele baadaye tunakuja kuona kwamba roho ya wivu ilikaa juu ya Miriam dada yao pamoja na huyu Haruni. Kisha wakamteta vibaya ndugu yao kwa kuwa tu alikuwa ameoa mwanamke Mkushi. Hasira ya Bwana iliwaka juu yao na kumwadhibu Miriam kwa ukoma. Ukisoma kitabu hiki cha Hesabu sura ya 12 utapata habari hii ya machukizo waliyofanya mbele za Bwana. Katika mwishoni kabisa wa historia yake, Haruni alitazamwa kama kuhani kwa kipindi chote cha miaka 40 jangwani baada ya kutoka Misri. Pamoja na juhudi kubwa na yote waliyofanya katika kuiongoza taifa la Israeli kutoka utumwani kwenda nchi ya ahadi, Musa na Haruni lakini hawakuwa na kibali cha kuingia katika nchi ya ahadi. Katika mlima wa Hori ndipo Haruni alikufa baada tu ya ukabidhi nafasi yake kwa mtoto wake Eliazari kama ilivyokuwa agizo la Bwana. Akiwa na umri wa miaka 123, kipindi kifupi kabla ya taifa halijavuka kuingia nchi ya ahadi, historia yake inafungwa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 20 utapata habari za mwisho kabisa katika maisha ya Haruni. Katika maisha ya Haruni kuna mengi sana ambayo tunajifunza. Inataka unyenyekevu unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu. Ukiwa kiongozi una jukumu la kusimamia njia ya haki. Waheshimu sana wale waliopewa kibali na Mungu kutuongoza pasipo manunguniko na masengenyo dhidi yao. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine tena ambako tutakutana hapa tukiangalia maisha ya mtu mwingine katika Biblia, yaani mtu wa Biblia. Amen.